Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
barakatuh.
Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rehma na amani za ziada kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu yangu mtazamaji, na kualika tena katika kipindi chetu pendwa kabisa kutoka Jamaatul Khairi TV Online. Kumbuka Jamaatul Khairi TV Online iko ndani ya Jamaatul Khairi Dua Center, ambapo Jamaatul Khairi Dua Center ni taasisi ama ni kituo cha dua na mawaidha na matibabu ya kisuna kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunawalika watu wote katika dua mbalimbali, dua adhimu zinazofanyika hapa pamoja na matibabu ya kibaolojia na matibabu ya tibu nabawia, yani tiba za kisuna na matibabu ya maradhi ya kawaida. Maana yake yawezekana umehangaika huku na kule kutafuta tiba, hukujaliwa kupata tiba, basi tunakualika katika kituo chako cha Jamaatul Khairi Dua Center kupata matibabu na dua nyingi kabisa na dawa mujarabu ambazo zimefanyiwa tafiti na wanachuoni wakubwa na wanasayansi wa zamani na wa sasa na kuthibitisha hizi dawa zinafaa, basi na wewe zitakufaa, tunaamini hilo. Inshallah tukiendelea na Jamaatul Khairi TV Online leo kama kawaida, niko na mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Wal Kubra pamoja na Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya. Tunakualika tena katika kipindi hiki, na leo ikiwa tunaendelea katika mwendelezo mzima wa sehemu yetu ya nne kama sikosei, Sheikh Yusuf wa Diwani, kwenda kuangalia swala zima la utajiri.
Sahih.
Swala zima la utajiri, vipi unaweza ukamake money, vipi unaweza ukapata mzigo wa maana ukawa tajiri. Lakini katika sehemu ya utajiri tukaona ina mkanganyiko wa aina mbili. Wapo watu wanaamini ya kwamba ukitumikia mizimu, ukatumikia mashaitani, yani ukawa unaabudia, unafanya mambo ya ushirikina, ndio unakuwa tajiri. Lakini sehemu kubwa ni watu dunia nzima wanaamini ya kwamba Freemason wana uwezo mkubwa wa kumtajirisha mwanadamu. Swali la msingi likaja kutoka kwa Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, na mimi Yusufu na Makati na mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra mwamba wa miambani, kwamba je, ikiwa Freemason mashaitani hawa, hiki ni chama cha shetani na dunia nzima inakubaliana kwamba hawa ni mashaitani na inakubali hivyo, ikiwa hawa Freemason wana uwezo wa kumtajirisha mwanadamu na mwanadamu anakuwa tajiri, na ni kweli wapo, tumeona matajiri wametajirika kupitia chama hiko, na wapo wengine wanatafuta fursa za kuweza kuungana na chama hiko ili na wao wawe ma Freemason. Lakini swali la msingi, je, ikiwa shetani Freemason ana uwezo wa kumtajirisha mwanadamu, hivi Allah tabaraka wa taala anashindwa kumtajirisha mwanadamu? Ikiwa Freemason shetani huyu nguvu yake kubwa ameumbwa kutokana na Allah tabaraka wa taala. Allah mwenyewe ndiye amemuumba, ana uwezo wa kumtajirisha mwanadamu. Vipi Allah mwenyewe anayeumiliki huo utajiri, Allah anashindwa kumtajirisha mwanadamu? Twende sambamba nikiwa na mashekhe zangu wakubwa kabisa, Sheikh Sabasi Abdul Kubra mwamba wa miambani, ni muhadhiri mkubwa na ni shekhe mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ametembea nchi kadha wa kadha. Tuko naye katika kuendesha na kujadili mada hii, na wewe sikiliza, kuwa makini, umsikilize na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani atakayokuwafundisha, na wewe uyachukue na uyafanyie kazi. Wallahi nakwambia unatajirika, unakuwa tajiri kupitia vigezo ambavyo Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya atavieleza. Sheikh Sabasi Al-Kubra, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Za masiku, za safari zako za hapa na pale ndani na nje ya Tanzania?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari zangu ni njema, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mwamba wa miambani, tupo katika swali la msingi sana.
Naam. Naam, naam.
Ikiwa shetani, chama cha shetani Freemason wana uwezo mkubwa wa kumtajirisha mwanadamu, Wana uwezo mkubwa wa kumtoa mwanadamu na kumfanya kutoka katika hali duni kwenda katika hali iliyokuwa alhamdulillah.
Naam. Naam. Naam.
Na wana uwezo wa kumfanya mwanadamu kuwa superstar, yani mtu anakuwa superstar, nyota yake inang'aa, anajulikana ulimwengu mzima, anakuwa na nguvu ya kauli, anakuwa na nguvu ya kila hali kutokana na chama hiki cha shetani cha Freemason. Tena kwa masharti magumu, masharti ambayo yanamuudhi Allah tabaraka wa taala, masharti ambayo hata jamii kikawaida, kwa sababu moja katika masharti zao utaambiwa mtu amzini mama yake mzazi, mtu amuue mtoto wake kipenzi anayempenda, amwage damu kwa ajili ya mtoto wake ili yeye awe tajiri. Vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Ina maana Allah anashindwa kuweza kumtajirisha mwanadamu. Hii ni mpambano baina ya Freemason, mimi natumia lugha hiyo, na Allah tabaraka wa taala. Haya tunataka tuyajadili Sheikh Sabasi Al-Kubra, ili watu wafahamu kwamba Allah vipi nguvu yake ipo.
Naam.
Sheikh Yusuf Diwani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua wakati nazungumza ulipatwa na kimilomilo kidogo wakati pale nasema kati ya Allah tabaraka wa taala, nimesema mpambano, nimetumia lugha mpambano, maanake shetani ana chama chake na chama chake kinashindana chama cha Allah tabaraka wa taala. Bado tunaendelea pale pale, na nakumbuka tulifika kwenye zile 7 7 7 ambazo hizi ni saini ambazo zinapatikana katika Uislamu, ni saini ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani, ni saini ambazo amezisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni saini ambazo ndizo zinazomuinua mwanadamu kuwa katika hali ya juu.
Sallallahu wa barak.
Bado tuko pale. Freemason wana saini zao 666, wao wana 666 saini zao na wana alama zao. Vipi katika Uislamu? Nataka tuendelee, umwambie mpenzi mtazamaji wako kwamba hii inakuwaje mpaka kuweza kufika daraja ya juu kabisa, na hususan pale tulipoishia katika zile namba za kisarayani, katika herufi za kisarayani.
Naam.
Karibu Sheikh Yusuf Diwani, karibu Sheikh Sabasi Al-Kubra.
Na mimi naomba tu kwamba Sheikh Yusuf kabla hajaingia, kuna
Naam. Naam, karibu.
jambo
Karibu mwalimu.
wanasema wenye kusema kwamba idha kana alkadhbu yanja fasidqu anja.
Sahih.
Hapa naomba nieleweke vizuri. Kama uongo unaokoa na unamfanya mtu akapata mafanikio, akaongopa mtu na akafanikiwa, fasidqu anja, basi ukweli ni zaidi ya sana.
Allah.
Ndio maana imekuja anja.
Naam.
Naona ni zaidi ya mafanikio.
Naam, tayib.
Yani kitaalamu hapa nataka niweke nyama kidogo.
Naam.
Tunaposema anjah katika fani ya nahwu wanasema ni ismu tafdhil.
Naam.
Naam.
Yani anjah maana yake la akbara au la anjah min dhalik, yani hakuna kinachokoa zaidi kuliko huo ukweli.
Naam. Naam. Kweli.
Ndio maana ikatumika ismu tafdhil kwa watu wa fani hiyo, wameelewa vizuri katika somo.
Naam.
Akidan, akidan.
Allahu akbar.
Tayib.
Na ukiangalia katika hii anja, ukiangalia moja kwa moja sidqu yenyewe ni nini?
Naam.
Sidqu ni Allah.
Sahih.
Ukweli upo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Taala. Naam.
Sahih.
Kwa maana tunasema kati ya Freemason, kama Freemason anaweza kampa mtu utajiri, akampa mtu umaarufu, basi Allah ni zaidi kuliko vile ambavyo wanaweza wakafanya wao.
Sahih. Sahih.
Naam.
Na mtu mmoja alisema fa inna lil a'dadi asraru
Naam.
Sahih.
kama inna lil ahrufi asraru.
Naam.
Asrarun, naam.
Allahu akbar.
Naona wakaeleza kwamba hakika katika idadi kuna siri.
Naam.
Na huyu ni mmoja katika wanavyuoni anaitwa Doktor bwana mkubwa Almanawi.
Naam.
Na
Doktor Almanawi ndio ameeleza kwa ufasaha wa hali ya namna
akidan.
Allahu akbar.
hiyo.
Kwa hiyo kumbe ina maana kupitia namba Mungu ameweka siri,
Naam. Sahih.
Subhanallah.
na kupitia herufi Mungu ameweka siri.
Sahih.
Ndio maana tutaona hizo 777 zinaweza kufanya nini?
Subhanallah. Naam.
Tutaona, unajua kwa nini Freemason wao wametumia 6?
Naam.
Ukiangalia namba ya 6 miongoni mwa siri zake ni namba ambayo imemzunguka mwanadamu.
Naam.
Sahih.
Naam.
Wanasema mwanadamu mzima yupo kwenye namba 6. Mwanadamu yupo kwenye namba 6 ambayo ni jidhu kwa maana ya uti wa mgongo,
Sita. Naam.
Sahih.
halafu ras kwa maana ya kichwa namba 2, halafu kuna furuaini za juu na chini.
Kichwa. Mikono
Mfano tunasema kuna mikono na
na miguu.
Ndiyo.
miguu. Sawa, kwa tunahesabu kwamba mikono, miguu iko miwili, 1 2,
Sahih.
Naam.
mikono iko miwili, 3 4,
Miwili. Nne.
4.
Mm.
Kichwa ni kimoja, tano, Na uti wa
Naam, tano, naam.
Uti wa
mgongo
Mgongo
mgongo.
sita.
sita.
Kwa hii namba 6, wao hawa Freemason walichagua namba 6 kwa kwamba lengo lao ni kumtawala mwanadamu, yeye na vitu vyake, yeye na kila anayoyawaza, anayofikiria, ili awe yuko chini katika control zao.
Sahihi.
Ndio maana wao wakatumia namba ngapi?
Naam.
Namba 6, kwa sababu 6 ndio namba ambayo imemzunguka mwanadamu mwili wake mzima na mambo
Sita. Okay.
Sahihi.
yake. Kwa hivyo ni muda sasa wa kumwachia Gogo aweze kutabahari.
Shukrani sana Sheikh Sabasib al-Kubra. Huyo jamani ndio mwamba wa miambani, Sheikh
Tayeb, tayeb.
Allahu akbar.
Sabasib al-Kubra. Yaani akiwepo Sheikh Sabasib al-Kubra na Gogo al-Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, basi jua hapo lazima kutazizima. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani baada ya kumsikiliza mwamba wa miambani Sheikh Sabasib al-Kubra amepiga vita kubwa sana ndani ya muda mfupi.
Allahu akbar. Sahihi.
Na katika vita aliyopiga, mpenzi mtazamaji, umeona ya kwamba siku zote alichokizungumza kwamba mwana 6 Freemason namba yao 6 imemtawala mwanadamu.
Sahihi.
Yani hapo yeye anacheza na mwanadamu. Maana yake ndio maana hata mambo yao wao ya kibinadamu binadamu tu, ya kiakili za kiutu utu tu, yani kwamba ni akili ambazo zenye mwisho, sio akili ambayo inapita uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Sasa amesema Sheikh Sabasib al-Kubra, Sheikh Yusuf Diwani, namba 6 amedadavua vile na akasema haya mambo yapo katika namba wal hurufi na kwenye herufi. Ili mtu awe tajiri, Sheikh Yusuf wa Diwani, hili swali lako sasa.
Sahihi.
Ili mtu awe tajiri kupitia namba, kupitia herufi. Namba 7 tumeona. 7 inakuwaje? Herufi ziko vipi? Hapo Sheikh Yusuf wa Diwani nataka sasa uende ukatutajirishe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, ili swali ambalo uloliuliza ni swali gumu sana sana sana.
Naam.
Lakini kadhalika ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu ya Jamaatul Khair Online TV, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa wakifuatilia sana kwa karibu. Lengo la msingi ni kuyajua haya, ikiwa Freemason kwa maana chama cha shetani na mashetani wana uwezo wa kumtajirisha mwanadamu, wana uwezo wa kumfanya mwanadamu kuwa superstar, wana uwezo wa kuyakamilisha yale ya mwanadamu kwa masharti ambayo yenye uwezo wa kuondosha ubinadamu wa huyo mwanadamu, kwa masharti ambayo yenye uwezo wa kumtoa huyo mwanadamu katika silsila ya Allah na masharti ambayo bila shaka hayana ridhaa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wao wanaweza kuyafanya haya, vipi kwa huyu Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wama fihin, ambaye ameumba mbingu na ardhi na vile vilivyo katika mbingu na ardhi. Je, hili ndiyo swali la msingi, na ikiwa bado tunaendelea katika darsa yetu, naomba ndugu yangu mfuatiliaji, fuatilia vizuri sana, kwa sababu tutafika katika malengo mujarrab, na bila shaka kila mmoja ataifurahia hii Qur'an.
Naam.
Mimi nitaanza pale ambapo tulipoishia katika darsa letu lililopita.
Naam.
Katika darsa letu lililopita tulizungumza tukaona kwa mujibu wa Qur'ani namna inavyoripoti ya kwamba dunia nzima ilimilikiwa na matajiri wakubwa wanne, matajiri ambao hakuna yoyote mpaka sasa ameripotiwa kufikia kiwango cha ukubwa wa utajiri wao au kukaribia kufikia katika kiwango cha utajiri waliokuwa nao. Na watu hao wawili ni mu'minan, kwa maana ni wauminio, lakini kadhalika wawili ni makafir.
Naam.
Yani hawa wawili ambao ni wauminio, wao walipita katika siri namba Saba ambayo nataka niipite hapa, ndiyo siri na password yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Lakini wale wawili ambao ni makafiri wao walipita katika password ya namba 6, kwa sababu ndiyo password ya sheitani katika mazingira kama hayo. Sasa tulianza kumwona kidogo Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, ambapo wa pili katika matajiri walioimiliki dunia sharqan wa gharba ni bwana mkubwa Dhulqarnain.
Naam.
Lakini tajiri watatu ambaye katika makafir ni Qarun. Huyu yeye alipita njia za kifrimaso, tutaona namba 666 kwake namna gani zimetumika. Lakini kadhalika Bukhtanasar ni katika makafiri wabaya kabisa katika zama Sayyiduna Armiya alayhi salatu wassalam, pia naye alipita katika zile namba 666 akapata utajiri wa kishetani, matokeo yake akafa katika ushetani akiwa katika mazingira kama haya. Sasa mimi napenda nikwambie ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makate, ukiwa na al-akh Sheikh Sabasi Bel Kubra, lakini pamoja na ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu hilo kwa bora, nataka nikwambie hakuna haja ya kujiunga katika chama cha shetani kwa hali ifuatayo.
Naam. Naam.
Sayyiduna Suleiman ibn Daud, tulinukuu hadithi yake katika darsa lililopita, Bwana Mtume aliposema khuyira Suleiman ibn Daud alayhim assalatu wassalam baina alilmi walmulki walmali fakhtara alilma fa'utiya almalu walmulku.
Naam.
Sayyiduna Muhammad anasema alipewa khiari Nabii Suleiman bin Daud baina ya ilmu na mali na ufalme na utawala. Je, sasa achague nini? Allah subhanahu wa ta'ala amempa khiari Sayyiduna Suleiman. Nasema Bwana Mtume fakhtara alilma, akachagua ilmu, fa'utiya almalu walmulku, basi akapewa mali pamoja na ufalme kwa kuwa na ilmu. Tukaona moja katika ilmu ambayo aliyopewa na Allah, Allah alimfundisha Sayyiduna Suleiman sab'atu ahrufi, harfi saba zilizoelezwa katika lugha ya Kisarayani, na tukaeleza alama ya lugha ya Kisarayani katika darsa lililopita.
Naam. Tayib.
Na tukaona katika hizo hurufi saba, ndani ya hizo hurufi saba Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Sayyiduna Suleiman. Na hapa naomba twende vizuri kwako ndugu yangu ambaye unatufuatilia, majina saba yaliyokuwa bora yenye taratibu maalum biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa. Majina hayo saba ndiyo ufunguo wa Suratul Fatiha ambao unaweza kuingia na kukuta hazina zilizojazana ndani ya Suratul Fatiha katika mifumo ya namba 777 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Naam.
Majina hayo saba ni katika asmaillah, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mtu akiomba kwa majina hayo atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa wakati huo huo, na Allah atampa kile anachotaraji na kutamani, lakini kwa taratibu maalum. Majina haya saba aliyopewa Sayyiduna Suleiman ndiyo majina haya haya ambayo naweza kuyatumia mimi, anaweza kutumia Sheikh Yusuf na Makate, anaweza kuyatumia Sheikh Sabasi Bel Kubra, unaweza kutumia wewe ndugu yangu mtazamaji, lakini hisabu na maarifa hayatafanana.
Tayyib.
Mimi nitatumia katika utaratibu wangu, Sheikh na Makate atatumia katika utaratibu wake, Sheikh Sabasi Bel Kubra atatumia katika utaratibu wake, na wewe ndugu yangu nawe utatumia katika utaratibu wake. Hapa ndiyo kwenye maarifa na ilmu kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Ukimsoma mwanachuoni bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu, huyu bwana ameeleza kwa ufasaha, lakini kaeleza kama mifano. Unajua vitabu vya hawa mabwana wakubwa mara nyingi sana vinaandikwa kama mifano.
Mifano.
Mfano unaweza kuta ismullah, jina la Allah Aljabbaru. Aljabbaru si tunasema ni jina la pili katika majina saba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, yenye asili hii Aljabbar katika lugha ya Kisarayani tunasema inaandikwa kama alifu alifu alifu, alafu juu kuna mada iliyoatamia katika zile alifu Tatu.
Naam. Naam.
Maana yake ukiona alama alifu alifu alifu, alafu juu kuna mada iliyoatamia katika zile harfu tatu, jua hilo ni jina la Allah linalosomeka Aljabbar.
Jabbar.
Ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni jina la pili katika majina saba anafundishwa Sayyiduna Suleiman, ili kadhalika apate ufunguo wa kuingia katika hazina iliyowekwa katika Suratul Fatiha ambayo ni Sab'ul Mathan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Wa ta'ala. Naam.
Kwa nini nikaanza na jina la pili nikaacha namba moja?
Na mimi hapo Sheikh Yusuf wa Diwani na Sheikh Sabasi Kubra nilikuwa nimeshangaa Sheikh Yusuf wa Diwani imekuwaje baada ya kuanza moja kaja mbili. Sasa nikaa najiuliza hii moja lishaanza lini? Naam Sheikh, tuendelee.
Kuna maana ya msingi kwa nini nimeanza namba mbili.
Tayib.
Unajua nimeanza hesabu za Shafii kabla alwitr kwa maana kubwa sana ambayo nataka nije nieleze, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri.
Naam. Ndio. Allahumma amin.
Ukienda katika jina la sita katika majina ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Sayyiduna Suleiman ni jina linalosomeka Al-Khabir. Al-Khabir.
Allahu akbar.
Jina hili Al-Khabir ni jina la sita katika majina saba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Sayyiduna Suleiman, na ndiyo majina ambayo yamewekwa kiufundi wa hali ya juu katika Suratul Fatiha katika mifumo ya namba 7 7 7, ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
7 7. Naam.
Tuone tunawezaje kufungua hazina tuweze kuingia bila kupita kwa mashaitan, bali tunapita katika taratibu ambazo zina radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ataturuzuku mali nyingi. Lakini kwanza jambo la msingi kwa mujibu wa ulama, kwanza ujipime, je, Allah ataponiruzuku nitaweza kuhimili? Si nitaweza kutoka? Kwa sababu ukitazama historia inaonyesha Bukhtanasar kana abdan salihan, kabla ya hapo alikuwa ni mja mwema. Baada ya kupata mali sasa fakafara, akakufuru, akamkufuru Allah. Ukimtazama Qarun kana abdan salihan, pia alikuwa ni mja mwema, lakini baada ya kupata mali akamkufuru Allah. Na wewe kabla hujafanya tunachokwenda kukuelekeza, kwanza jipime nafsi yako inaweza.
Tayeb.
Usije kujikuta baada ya kupata kile ambacho unachohisi kwamba itakuwa ni vizuri kwako, ukawa mtu wa hovyo kuliko watu wa hovyo katika ardhi hii, hatimaye ukajikuta ni mtu wa hovyo sana katika safari ngumu kabisa ya akhira biidhnillah. Jina hili la sita kitaalamu na katika maarifa ya Sarayan, alama yake utakuta ni kama mfano wa he yenye mkia mrefu kabisa.
Naam.
Yaani ukiona alama hii kama alama ya he yenye mkia mrefu, maana yake ni ishara inakwambia hilo ni jina la Allah linalosomeka na kutambulika Al-Khabir. Al-Khabir. Sasa taaluma ya majina haya haiwezi kwenda sambamba. Yaani mimi ninaitwa Yusuf, nikitaka kutumia taratibu zangu ni nyingine, na wewe ambaye unaitwa Hassan taratibu zake ni nyingine kabisa, haziwezi kufanana baina yangu mimi na baina yako wewe, kuna utofauti.
Nyingine.
Ndio maana tunasema fuatilia vizuri kabisa darsa zetu, utapata mambo makubwa kabisa.
Naam.
Sasa naam,
Mimi niseme Sheikh Yusuf Diwan, kuna kitu kidogo umenigusa hapo.
Allahu akbar, naam,
Na unajua ukiangalia tafsiri ya majina haya, umeanza jina la pili na ukaja kwenye jina la sita.
La sita, naam.
sahih,
Haukuanza mwanzo na wala hujaenda ya tatu na nne.
Kuja la pili
Unajua kuna vitu vya msingi sana ndugu msikilizaji. Ukiangalia hata majina yenyewe aliyogusa Sheikh yana saini. Ukiwa makini sana yachunguze, kuna Jabbaru na kuna Khabiru.
tayib, naam, sahih,
Katika Jabbaru utapata kuna B na R, na katika Khabiru utapata pia kuna B na R.
sahih, sahih.
Lakini kuna siri hapa katika haya mambo. Na katika haya majina yenyewe yamekusanya hizi, mfano Jabbaru kuna harufi tatu, Jim, B na R, lakini pia Khabiru kuna Khe, B, Ye na Ra.
B na re na re.
Ukiangalia pia kuna mkusanyiko wa hizi harufi, kila harufi zina makasami yake.
Sahih,
Jabbaru, hii jimu wanasema ni harufu malfudha zile.
sahih,
Ukiangalia kwenye upande wa fani ya siri za herufi.
sahih,
Kuna malfudha na kuna malhudha.
Naam.
Katika zile tamyiz.
Fani ya kimatibabu, fani ya ilmu ya siri ya ilmu, kuna harufu zinaitwa hurufu malfudha.
Tayib. Sahih.
Na hizi malfudha miongoni mwao ndio ni pamoja na hii jimu, lakini malfudha yakunu awalu laisa mithlu akhir.
Sahih.
Yani nakuta iliyopo mwanzoni inapoanza ni tofauti na inavyomaliza mwisho.
Inamalizikia.
Jimu.
Naam.
Lakini katika inayofuata b, ba na kuna ra. Hizi ni harufu almasrura.
Sahih.
Zina siri gani? Mungu kwa nini hapa kwenye Jabbar zimekutana na herufi mbili, grupu la harufu almalfudh na harufu almasrur.
Na khabir. Yalla. Sahih.
Twendeni tufuatilie mwamba huyu, kuna siri kubwa na ndio maana imegusa mambo. Wallahi nakwambie tu
Na ndio maana al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, wakati nataka niingie katika namba 7 ambayo hazina Allah aliyoweka katika Suratul Fatiha, ambapo tutakwenda kuona mambo makubwa, na ndio maana hata majina ya Allah yana taratibu zake.
Naam.
Na hapo Albahari time ya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae.
Kabisa kabisa. Naam. Naam.
Mimi napenda kuita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu, na Sheikh Sabasi Ulikula mwamba miambani. Kuna kitu nilikuwa naona hapa baada ya hizi Sheikh Sabasi umepiga mle, unajua mkikutana wazee wa taulia mambo ya uaga namna hiyo. Sisi mbugira mbugira tunakaga. Mimi leo mpenzi mtazamaji sitaki kuongea kitu. Yaani mimi leo kazi yangu ni kusikiliza tu kama unavyoangalia wewe na mimi ndio hivyo. Kuna kitu kimoja nilikuwa najiuliza. Kuna majina ya Allah tabaraka wa taala. Allahu Arrahmani Arrahim, Al-Maliku Al-Qudus, Salam wal-Mu'min ila akhir al-asma'i.
Salamul mu'minu.
Mwisho haya majina. Yako majina mengi. Utamkuta mtu anakwambia tu taja jina hili ya Rahman, ya Rahman mara 182,000 utakuwa tajiri.
Mara kadhaa. Kwa mtu gani sasa? Kwa mtu gani?
Sasa ndio nataka sasa ulipokuwa umezungumzia, kwa hiyo najiuliza kwamba kumbe ulipopiga pale kwamba wataalamu wanavioni wakubwa, mabwana wakubwa hawa
akiwemo Ahmadul Buni, qaddasallahu sirra,
akiwemo mwenyewe mtaaluma, sisi tunasema hizi zetu Sheikh Yusuf mtaaluma Albun, anakwambia kwamba ni lazima katika hali hizi, manake kila kitu kina mtu wake, kina matumizi yake, kina herufi yake. Sasa
Al-Akhi Sheikh Sabasi al-Kubra kaeleza katika maarifa ya kwamba al-a'dad asrar, kwamba idadi zile ukiona labda umeandikiwa katika kitabu 111 mathalan, mfano kwamba ukisoma labda jina al-Khabir mara 111, nasema likulli al-a'dadi asrar, kila idadi ina siri zake.
Na moja 11 ina siri yake.
Sasa hii moja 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 siri yake wewe umeijua ni nini? Kwa hiyo ndo maana mara kadhaa mimi huwa napenda sana kuwashauri watu, usikute hisabu imeandikwa katika kitabu kafata vile. Ule ni mfano wa mtu fulani katengenezewa hivyo.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf wa Diwani unaniambia ile mfano 111 ile kumbe inawezekana ikawa ni ya Yusufu na makate, lakini ile sio ya Yusufu Diwani.
Naam. Sahihi.
Na sasa inaweza
Pamoja mimi ni Yusufu na wewe ni Yusufu, kuna utofauti.
Kuna utofauti mkubwa baina almawalid, pia baina ya nyakati zile za kuzaliwa na miaka yetu na taratibu zetu, kuna tofauti pia.
na hapo sasa inawezekana mtu ukamjuza mtu kwamba bwana fuatilia hili jina mara idadi hii, lakini kumbe wakati yule mtu akisoma ile idadi anaona yeye hafanikiwi mafanikio, kumbe ni namba ya mtu fulani ile.
Kadhaa mtu
Ile ilikuwa ni
Sahihi.
mwingine
mfano tu 111 labda kwa ajili ya jina langu mimi. Kwa wewe ukielekezwa hivyo na ukafata vile, maana yake moja kwa moja unanitengenezea mambo mimi ambaye ndo namba yangu hiyo. Na kwa kumbe itakiwa na wewe sasa uwe na maarifa ya kujua wewe namba yako ni ipi.
Sahihi.
Na mimi
Hizi namba jamani, ilmu hizi za siri ni kama unavyoona saini za fingerprint.
kila mtu anaza kwake
Sahihi. Kila mtu tumezaliwa pamoja, kila mtu ana fingerprint zake.
kabisa.
Sahihi.
Lakini pia vidole vitano, lakini kila kidole kina fingerprint zake. Kwamba cha gumba ni gumba tofauti na cha shahada.
Fingerprint yake ni gumba hakifanani cha shahada.
Maana kwa hii ni mifano ya wazi kwamba hii ndio saini hizi sasa.
Mimi Sheikh Sabasi Al-Kubra mwamba wa miambani na Sheikh Yusuf, nimwambie tu mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, hizi ndio habari na huu ndio ukweli halisi. Majina yapo mengi, utamkuta mtu anakuambia tusoma jina hili ya Jabbar mara kadhaa, muulize hii idadi yake ni ngapi? Na kama idadi yake iko hivi na herufi zake ziko ngapi? Na je, hii idadi na herufi zake mimi fulani inahusiana na mimi?
Yani
Haiwezekani katika hali ya kawaida eti jina hilo la moja kwa idadi hiyo moja ikatufaa watu wote duniani. Hapana.
Yani lazima kwa kanuni jinsi ilivyo, lazima kuna tofauti kubwa sana.
Hapana, lazima kutakuwa kuna utofauti.
Na pale mtu ambapo anaposema labda Al-Khabir au Al-Muqit, Al-Aziz, Al-Jabbar, labda mtu akasema hili jina lisomwe mara kadhaa, uliza swali lifuatalo. Swali la kwanza, mimi kama fulani, je, hii hisabu imepatikanaje kwangu mimi ili niweze kutumia hisabu hii niwe natumia katika utaratibu wa hali namna hii.
Ili jina hili
Ndugu zangu, naam,
Hii Sheikh Yusuf Diwani, samani kidogo nimwambie tunachokusudia hapa kwenye matibabu na kufanikiwa jambo lako, sio kwenye kupata thawabu.
sahihi.
Kwenye kupata thawabu utapata thawabu.
Soma hata mara milioni 80 utapata thawabu, lakini katika sala la kimatibabu ni taratibu nyingine.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani. Naam, tuendelee. Ni taratibu nyingine.
Inshallah ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nataka twende katika utaratibu pale tulipoishia katika darsa letu lililopita, ili tuone tunawezaje kupata hazina au ufunguo wa kuingia katika hazina ya Suratul Fatiha ili kumeki utajiri na mafanikio yaliokuwa mazuri.
Naam.
Narudia tena haya maneno ya kwamba katika Suratul Fatiha imesheheni dhahabu, Suratul Fatiha imesheheni almasi, Suratul Fatiha imesheheni maadini ya fedha, Suratul Fatiha imesheheni zabarjad, Suratul Fatiha ina lulu na kila kinachoitwa mali. Ndani ya Suratul Fatiha vinapatikana. Cha msingi ni wewe kupata ufunguo wa kuingia katika hazina hiyo biidhni, baada ya kujipima na kuona nafsi yako na inaweza kuhimili katika sala hilo.
Tayib.
Tuliishia katika darsa letu lililopita, tulieleza ya kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala Suratul Fatiha Allah ameitaja kama sab'ul mathan, ya kwamba ni aya saba ambazo kwazo zina maajabu na miujiza ya hali ya aina yake, na tukaona haikupatikana katika Taurat, haikupatikana katika Zabur, haikupatikana katika Injili wala katika Furqani mfano wa Suratul Fatiha, haijawahi kupatikana.
Naam, tayib.
Wala suhfi Ibrahim wa Musa.
Aywa, tayib, hakadha.
Naam, tayib, tayib, tayib.
Sasa katika mazingira kama hayo tumeona sura, tumeona namba 7, yani sura hii ina namba 7 kwa maana ina aya 7.
Saba. Saba. Naam.
Lakini kadhalika tukaona katika neno iyyaka na'budu, neno na'bud katika Suratul Fatiha tukaona kwamba ukihisabu kuanzia mwanzoni mwa Suratul Fatiha neno na'bud limekuja kabla 14 kalima, kabla ya maneno 14.
14. Naam.
Lakini kadhalika ukitazama baada ya neno na'bud, ukahesabu kuanzia baada ya neno na'bud mpaka mwisho wa Suratul Fatiha utakuta pia ni maneno 14. Manake na'bud ukianza kuhesabu kuanzia mwishoni mwa Suratul Fatiha utakuta neno na'bud limekuja kabla ya maneno 14. Nini maana ya 14? Manake 7 fi 2, manake 7 mara 2 tunapata 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saba mbili hizo.
7 mbili hizo. Lakini kadhalika tumeona neno al-Islam, dini ya Uislam, tumeona biidhnillah neno al-Islam ni neno ambalo limejengewa katika namba 7.
Naam.
Lakini kadhalika vile vile ukitazama, ili mtu aweze kuingia katika Uislamu lazima aingie katika namba 7. Maneno yanayosomeka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni maneno 7.
Illallah Muhammadur Rasulullah. Saba.
Kwa hiyo lazima uingie katika namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Saba. Tayib.
Sasa cha msingi namna gani tunasaini katika namba 7 7 7 kupata hazina iliyo ndani ya Suratul Fatiha? Sote Allah akatupe hali nzuri pale tunapojipima na
Allahumma amin.
Allahumma amin.
tukaona tunaweza kuhimili katika sala hilo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Mimi niseme kwa haraka haraka, min ajabi at-tawaffuqati ma'a ar-raqmi 7, katika maajabu ya muwafaka unaokwenda sambamba katika namba 7, anna adada hurufi lafdhi aljalala Allah, ya kwamba idadi ya harfi Za neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye khaliqu kulli shay'in, ambaye yeye ni muumbaji wa kila kitu, na ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye anayeweza kukupa utajiri na mafanikio makubwa ya hapa duniani ili kuiandaa akhira yako.
Naam.
Fi surati al-Fatiha huwa sab'a fi sab'a, yani maneno au hurufi zinazotengeneza neno Allah katika suratul Fatiha zimekuwa katika saba saba, kwa maana saba mara saba.
Naam.
Fahadha alismu muallaf min thalathati hurufin. Sasa ili jina la Allah, lengo la msingi tunakwenda kuona namna gani unaweza kusaini kwake Allah na vipi Allah anaweza kukupa mafanikio makubwa. Achana na habari za Freemason, kwa sababu utaratibu uko bora kabisa wa Allah na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam.
Tayib.
Jina la Allah limetengeneza katika hurufu al-abjadiyya. Unajua tunaposema hurufu al-abjadiyya ni tofauti na tunaposema hurufu al-hijaiya. Hapa naomba ieleweke pia. Tunaposema hurufu al-abjadiyya tunaeleza lugha ya Kisarayani, ile abjad, hawaz, huti, kalman, sa'fas, qarshat, thakhat, dadagha.
Naam.
Ndio tunaeleza vitu hivyo.
Yallah.
Hivi ni vitu vya kitaalamu na vimekaa kimaarifa katika hali ya aina yake.
Naam.
Lakini tukisema hurufu alhijaiya tunaeleza hurufu allughati alarabia. Hapa tunaeleza qaima ya hurufu za lugha sahihi na lugha fasaha ya Kiarabu katika hali za. Kwa hiyo qaimatul abjadia na qaimatul hijaiya ni vitu viwili tofauti ambao haviendi sambamba, vinatofautiana sana
Tofauti.
Sawa.
katika hisabu na katika taratibu zake.
Sawa sawa.
Tutakuja kubaini hapo mbele katika darsa zetu wakati tunaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Sasa jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala limejitengeneza min thalathi hurufin abjadiyya, kutokana na harfu tatu katika qaimat hurufi al-abjadiyya, hiya al-alif wal lam wal ha.
Naam.
Alif, lam na he. Wa idha qumna bi'addi hadhihi alhuruf, tutapoanza kuzihesabu hurufu hizi fi surati al-Fatiha, katika suratul Fatiha, kwa maana kuna alifu ngapi katika suratul Fatiha? Kuna lam ngapi katika suratul Fatiha? Kuna he ngapi katika suratul Fatiha? Tukaanza kuhesabu katika hali za namna hiyo, wajadna, tutakuta harfu hizi tatu zinajitengeneza katika hisabu isiyopungua 49 harfan, kwa maana harfu 49.
Na
Naam.
Wa hadha aladad min mudhaafati sab'a marratayn, na hii hisabu maana yake ni katika mudhaafati sab'a mara mbili, maana yake saba mara saba, saba mara saba, 49.
Saba saba 49
Lengo la msingi tunaona namba saba, na tunapokwenda katika namba saba tunawezaje kusaini kuingia katika hazina?
saba.
Hapa mbele kuna kitu kimoja adhim sana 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 sana.
Naam.
Adadu hurufi al-alif wal lam wal ha fi surati al-Fatiha huwa 49 harfan, 7 fi 7.
Naam.
Min ajibi ummi al-Quran annaha tarbut awwal al-Quran bi akhiri wa yabqa ar-raqmu 7 huwa asasu hadha at-tarabut. Ya mama wa Quran. Mama ni yule ambaye anayewatamia watoto wake, yani mama wa Quran kwa maana suratul Fatiha, annaha tarbut awwal alquran bi akhiri, ya kwamba kinachoshangaza mwanzoni mwa hii Quran ambayo kuna suratul Fatiha inafungamana, inahusiana na sura ya mwisho katika suratu, katika Qur'ani tukufu.
Tamia watoto wake.
Allahu akbar.
Unaona hazina zilivyotawala katika Qur'ani, eh? Lakini liulil absar, kwa mwenye macho yanayoona
Taka maarifa.
Tayib.
katika hali za namna hiyo. Wayabqa raqmu saba, na itabaki namba saba vile vile, huwa asasu hadha tarabut, ndiyo msingi wa mafungamano haya.
Mafungamano haya.
Yani namba saba inabaki kuwa ndiyo msingi halisi kwa yoyote yule ambaye anayetaka kuingia katika hazina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ndani ya suratul Fatiha ili yako yaweze kunyoka. Unapotaka kuwa mwanasiasa mkubwa, basi hazina ipo ndani ya Qur'an.
Naam.
Unapotaka kuwa msanii mkubwa, lakini hazina ipo ndani ya Qur'an. Unapotaka kuwa ni mtu ambaye mwenye umaarufu mkubwa, hazina ipo ndani ya suratul Fatiha. Unapotaka kumake money, kuwa ni mtu tajiri anayesemeka, anayesemekana na kutajika, siri ipo ndani ya suratul Fatiha kupitia katika namba 777. Inakuwaje? Taratibu zake zikoje? Maarifa yake yapo katika hali ya aina gani?
Tukutane katika darsa inayofuata biidhnillahi lkarim. Mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim.
Mashallah, mashallah, huyo ndio Gogol Bahari Ibn Taimia, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, mwalimu wa walimu. Mpenzi mtazamaji, leo tunaishia hapa, usikose sehemu ya tano. Hii ni sehemu ya nne, Sheikh Yusuf Diwani. Usikose mpenzi mtazamaji sehemu ya tano. Kikubwa endelea kusubscribe kwa nguvu kubwa, wewe na familia yako, ili upate vitu vilivyokuwa bora, vitu vya kiilmu, sio vitu vya kubabaisha babaisha wala vya kung'atang'ata wala vya kupapasa papasa. Ni vitu ambavyo clear, maneno fasaha, mzungumzaji fasaha, darasa fasaha, anayezungumza fasaha, mavazi yake fasaha. Basi amini hata unachokipata wewe kitakuwa fasaha. Subscribe Jamaatul Khair TV Online. Mimi Yusuf na Makate. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.